Kwa mara nyingine, mpendwa msikilizaji, nakuja tena, naja tena mbele yako mpendwa msikilizaji, kwa wakati huu, kwa muda huu ulio mwema zaidi sana katika maisha yetu, wakati ambapo Mwenyezi Mungu bado angali anatupatia uhai kupumua kila siku. Ni muda wa kujua ukweli kabla hatujatoweka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ni vema zaidi sana kwa yale ambayo uliyokuwa ukiyasikia, yale ambayo uliyokuwa unaambiwa na kufundishwa tofauti na gisi yalivyokuwa. Mpendwa wasikilizaji, ni muda sasa wa kwenda kubadilika, maana Mwenyezi Mungu anapenda sasa tubadirike, maana ni muda wake wa kubadilika. Ule ukweli unataka kuingia na unaanza kuingia sehemu mbalimbali katika wanawake aidha wanawe ambao ni watu weusi. Sio ubaguzi, lakini huu ndio ukweli. Na unajua neno la Mungu halibagui, lakini yeyote yule atawa rangi nyingine ambaye hatakuwa sambamba na haya mafundisho, ambaye atakubali Mungu wa kweli, naye pia ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo neno halina ubaguzi. Mpendwa, kwa siku ya leo mada umeiona, mada umeichunguza vizuri. Nafikiri kwamba ni mada ambayo kwa muda huu unaanza kujiuliza, ni nini tena ambacho Imani atakachokiongea kwa siku ya leo? Mambo ni mengi zaidi sana, na mambo haya yanapatikana katika Biblia, katika hii maandiko, haya maandiko tulio nayo, mpendwa wasikilizaji. Na ndio maana ni vizuri zaidi sana kuchunguza. Ndio maana kitabu cha Mithali sura ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa, na Mithali ya 25:2 nasema kwamba utukufu wa Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza. Kwa hiyo ni muhimu zaidi sana kuchunguza mambo yote ambayo yanapatikana. Kwa siku ya leo, mpendwa msikilizaji, tutaongelea kuhusiana na bustani ya Edeni. Bustani ya Edeni ilikuwa na ipo barani Afrika. Ni hivyo. Mada hiyo tutaenda kuidhibitisha ndani ya maandiko, sitaenda pembeni, ndani ya Biblia ambayo tunatumia kila wakati kuonyesha kwamba bustani ya Edeni ilikuwa na ipo barani Afrika. Na pamoja tutaenda kudhibitisha pia kwenye ramani ambazo tuko nazo, ambazo niliwaonyesha kwenye kipindi ambacho kimepita. Nitaenda kuonyesha tena kweli kweli hata ramani za wanascientific, wanahistoria wa kwao wazungu, nao pia wanadhibitisha kwamba kweli kweli bustani ya Edeni ilikuwa na ipo barani Afrika. Kwa nini nasema ilikuwa na kwa nini nasema ipo? Hayo yote tutaenda kuyaongea katika kipindi hiki. Kwa hiyo nakwambia mpendwa msikilizaji, sogea vizuri, usikilize haya mafundisho ambayo nitaenda kuwapatia kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Utaenda kuelewa ukweli ambao upo, ukweli wa asili, ukweli usiokuwa na itilafu yoyote. Tunajua kwamba katika historia ya bustani la Edeni kuna mambo mengi ambayo yanaongelewa. Baadhi wanasema kwamba hao bustani ya Edeni inapatikana Iraq. Wengine sijui hii ilikuwa hapo Palestine. Lakini zaidi sana walio wengi wanasema kwamba bustani hiyo ilikuwa Iraq, ndipo ilipokuwa. Ndivyo wanavyoongea. Sasa napojiuliza wanasema hivi kutokana na nini zaidi? Maandiko yapi ambayo yanaonyesha kweli kweli ilikuwa Iraq? Na ni kitu cha kushangaza zaidi sana kuona kwamba bustani hiyo itakuja kuwa Iraq wakati taifa la Mungu mwenyewe lipo, jinsi wanavyosema kwamba wao ndio taifa la Mungu linapatikana hapo Palestine. Sasa umuhimu ni kwamba taifa la Mungu linatakiwa kuwa sehemu ambapo bustani ya Mwenyezi Mungu ilikuwepo, kando na hiyo bustani. Na kutokana na hilo, mpendwa msikilizaji, tunaingia moja kwa moja ndani ya maandiko ili niende kuwaonyesha kupitia Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu kwamba bustani hiyo ya Edeni ambayo watu wote wanahimba kwamba ilikuwa Iraki, sijui ilikuwa Iraki, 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 kwamba sio huko, bali bustani hiyo inapatikana na ilikuwa na ipo barani Afrika. Kwa hiyo kutokana na hicho, na watuma kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 8. Mwanzo 2:8 ambaye inasema hivi: kisha Mwenyezi Mungu akapanda bustani huko Edeni upande wa mashariki, na humo akamweka huyo mwanaume aliyemuumba.
Maandiko yanaanza kutuambia kwamba Mwenyezi Mungu alipanda bustani huko Edeni. Kwenye kipindi ambacho kimewahi kabisa kupita, niliwahi kuwaonyesha kwamba kuna tofauti kati ya bustani na Edeni. Nimekuambia kwamba bustani hiyo imetoka kwake Mwenyezi Mungu, na Edeni ni sehemu hapa ulimwenguni ambapo udongo ulikuwa mzuri ambao unaweza ukalimwa. Wakati wanaposema kwamba Mwenyezi Mungu alipanda bustani katika Edeni, ina maana kwamba hiyo bustani haikutoka udongoni, hiyo bustani haikuchipushwa, hiyo bustani Mungu hakuumba, hapana, bali ni bustani ambayo ilikuwepo katika moja ya falme zake Mwenyezi Mungu, ambayo aliyoitoa akaja kuipanda katika Edeni. Maana mtu anaposema kwamba umepanda kitu fulani, ina maana unacho hicho kitu ili uende ukakipanda. Kwa hiyo hiyo bustani Mwenyezi Mungu alikuwa nayo tayari, akaitoa katika falme ambayo ilikuwepo, akaja kuiweka katika Edeni. Kwa hiyo Edeni sio shamba, bali Edeni ni sehemu ambapo shamba la Edeni lilienda kupandikizwa. Sijui kama inaeleweka. Na nikupenda kuonyesha kwamba hata hiyo bustani ya Edeni, Adamu ambaye ni moto hakuumbwa ndani ya bustani, bali aliumbwa ndani ya Edeni, lakini pembeni na bustani. Ianze kueleweka vizuri. Watakao kuwa na swali kuhusu hilo, kuna andiko ambalo linaonyesha hili ninaloliongea kwamba Adamu hakuumbwa ndani ya bustani, bali aliumbwa ndani ya Edeni. Nafikiri hili tunaenda vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aza Bwana anasema kwamba, na anaposema kwamba Bwana anasema, si kwamba anaongea kwa kinywa chake, lakini anaongea kupitia malaika zake, kupitia Roho Mtakatifu wake, kwamba hiyo bustani ilienda kupandikizwa, ilienda kuwekwa katika Edeni. Na unaposhuka kwenye mstari wake wa 9 Mwanzo 2, inasema hivi: Mwenyezi Mungu akaotesha kutoka ardhini kila aina ya miti mizuri izahayo matunda yafahayo kwa chakula. Katikati ya bustani hiyo kulikuwa na mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hapa maandiko yako wazi, mpendwa msikilizaji, natuambia kwamba Mwenyezi Mungu aliotesha kutoka ardhini aina mbalimbali za miti, na kati ya miti hiyo kulikuwemo miti miwili ambayo mmoja ulikuwa mti wa uzima na mwingine mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Nafikiri hiyo miti tumeshaiongelea, kipindi kipo, unaweza ukaijua ni miti ya aina gani. Hicho kipindi kipo. Kwa hiyo haya yote ambayo nimeanza kuongea, mpendwa msikilizaji, hadi muda huu ulikuwa ni utangulizi. Kwa hiyo tuingie sasa kwenye chakula kigumu, tuingie sasa kwenye mafundisho yenyewe, ili tuende kugundua, tuende kuonyesha ule ukweli ambao upo, kuonyesha kweli kweli shamba la Edeni lilikuwa barani Afrika na lipo hadi muda huu ambao ninaongea, bustani hiyo ipo. Mwanzo surake ya 2 mstari wa 10 inatuambia hivi: kulikuwa na mto huko Edeni uliotiririka maji na kunywesha hiyo bustani. Kutoka huko mto huo uligawanyika kuwa mito minne. Wapendwa, wanaanza kutuambia kwamba kulikuwepo mto huko Edeni, na huo mto huo uligawanyika katika mito hii minne. Sijui kama inaeleweka. Na tutaenda kuangalia hiyo mito ni mito ya aina gani, iliitwa namna gani, na ilikuwa inakaa aidha ilikuwa sehemu ipi. Ndivyo tunavyoenda polepole. Kwa hiyo tunaona kwamba kulikuwa mto mmoja ambao umeenda kujikata mara nne, ikaleta mito minne. Na hiyo mito minne tutaenda kuiangalia Kwa sababu tunajua kwamba ni mti, aidha ni mto ambao ulikuwa unasaidia bustani hiyo. Maana tunasema kulikuwa na mto huko Edeni uliotiririka maji na kunywesha hiyo bustani. Kwa hiyo kutokana na huo mto ambao ulienda kujigawa, huo mto ndio ulikuwa ukisaidia zaidi sana hiyo bustani kupata maji, kwa mujibu wa haya maandiko ambayo tunasoma. Tunaposhuka sasa kwenye Mwanzo 2:11 inatuambia hivi. Hapa sasa tunaanza kuchunguza, tunaenda kuangalia sasa hiyo mito ni ya namna gani, inatokea wapi, ili tuende kupata kujua ni wapi shamba la Edeni lilipokuwa. Aiza bustani ya Edeni ilikuwa sehemu gani? Twende kuchunguza kupitia hiyo mito. Mwanzo 2:11 inasema jina la mto wa kwanza ni Pishoni. Jina la mto wa kwanza ni Pishoni. Huo, yani huo mto waizunguka nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu. Tunasimama kwanza kwenye mto wa kwanza, alafu twende kuangalia. Wanatuambia kwamba mto wa kwanza unaitwa Pishoni, na huo mto wa kwanza kati ya hiyo mito minne huo unazunguka nchi yote ya Havila. Sasa tuangalie huyo Havila ni nani, anapatikana wapi? Ili kujua Havila ni nani na anapatikana wapi, tunaenda kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 10 mstari wa 7 ambayo inasema, na wana wa Kushi walikuwa Seba, Havila, Sabta, Rama na Sebdeka. Sabdeka. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba wana wa Kushi walikuwa Seba, Havila. Na hapa unatuambia huo mto wa Pishon ulizunguruka hiyo nchi ya Havila. Na huyo Havila tunakuja kumwona kwamba ni mtoto wa Kushi. Na Kushi ni nani? Nilikuambia Kushi ndiyo Ethiopia. Yaani Havila ni mwana wa Ethiopia. Kwa hiyo huo mto ambao ni Pishon ulizunguka mji aiza nchi ya huyo mwana aiza mtoto wa Ethiopia. Kwa hiyo tuko barani Afrika. Sijui kama inaeleweka. Na huyo Havila ndiye anayeitwa tena Dafila. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha kwenye kupitia ramani ni wapi ambapo Dafila inapatikana. Hii ni mapu ya bara la Afrika na nimewaonyesha tena kwenye kipindi cha ambacho kimepita, aidha kwenye kipindi ambacho kimepita. Tutaenda kuonyesha sasa ni wapi Dafila inapatikana. Nafikiri Dafila tayari tumeipata, tumeiona iko hapa. Kwa hiyo Dafila ni mtoto wa Kush ambaye ni Ethiopia. Yaani kutoka Sheba, na tunajua malkia wa Sheba alitoka ni mwana wa Ethiopia. Kwa hiyo Dafila pia ni mtoto wa pili wa Ethiopia. Kwa hiyo huo mto huo ambao ni wa Gishon, wanasema mto wa unaoitwa Pishon ulizunguka nchi yote ya mtoto wa Ethiopia ambayo inapatikana barani Afrika. Kwa hiyo tunaanza kuona mto wa kwanza ambao ni kati ya hiyo mito ambayo ilikuwa inasaidia maji katika bustani ya Edeni. Mmoja inazunguka mto, inazunguka nchi ya Havila ya mtoto wa Ethiopia. Hapo hakuna shida. Tunaendelea. Mwanzo 2:13. Jina la mto wa pili ni Gihoni. Jina la mto wa pili ni Gihoni. Wengine wanasema Gishoni, nyingine tafsiri Gishoni. Huo waizunguka nchi yote ya Kushi. Huo mto wa pili huo unazunguka nchi yote ya Kushi. Na nimekuambia Kushi ni nani? Kushi ni Ethiopia. Kwa wale ambao wanaweza wakabisha, unaweza kuangalia nafikiri Yeremia 13:23 ikiwa sijakosea, ili kuona kwamba kweli kweli Kushi ndio Ethiopia. Kwa hiyo mto wa pili ulizunguka nchi yote ya Ethiopia. Sijui kama inaeleweka. Na mto wa pili ni Gihoni, aidha wengine wanasema Gishoni, mto wa pili. Na tunapoangalia kwenye ramani, mfano ramani ya zamani ya mwaka 1710, Ethiopia iko hapa katikati. Iko hapa katikati. Hapo katikati. Hapa choko kwa Ethiopia. Ethiopia inapatikana hapo katikati. Kwa hiyo huo mto wa pili ulizunguka nchi yote ya Ethiopia. Kwa hiyo mto wa pili pia unapatikana katika bara la Afrika. Na hiyo ni mito ambayo ni muhimu sana katika ambayo ilikuwa inasaidia bustani za shamba la Edeni, za bustani ya Edeni. Mwanzo 2:14 tunaenda kuangalia mto wa tatu. Mwanzo 2:14 ambayo inasema jina la mto wa tatu ni Tigri. Aiza mkifaransa Tigre. Jina la mto wa tatu ni Tigri. Nao watiririka upande wa mashariki wa nchi ya Ashuru. Hii Tigri kwa wale wengine ambao wasiojua kwenye tafsiri zingine ni Idekel. Idekeli, yani Tigri. Kuna tafsiri zingine ambazo zinaandika ni Idekeli. Kwa hiyo Tigri unapoona ni Idekeli, yani unajua kwamba ni Tigri. Unapoona Tigri ni Idekeli. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo huu mto wa Tigri unatiririka upande wa mashariki wa nchi ya Ashuru. Na hiyo Tigri iko wapi? Mapo ile ile ya Afrika. Hapa tunaona Tigri. Nitakuja kuonyesha vizuri. Hapa Tigri. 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 Kwa hiyo mto wa tatu huo pia unapatikana, Tigri inapatikana barani Afrika. Mto wa tatu. Na hiyo huo mto ambao ni Tigri inaitwa tena Idekel. Na unapokumbuka Danieli katika kitabu cha Danieli sura yake ya 10 mstari wa 4 inakwambia siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilikuwa nimesimama kando ya mto Tigri. Kwenye tafsiri zingine wanakwambia na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli. Huyu anayesema hivi ni Danieli wakati alipomuona mzee aiza mtu mwenye mavazi ya kitani, aliona malaika. Danieli alikuwa hapo Tigri, ndipo alipokuwa. Danieli alikuwa hapo, alikuwa katika mto wa Tigri. Na Tigri naye kumrazi inapatikana barani Afrika. Kwa hiyo mito mitatu yote ipo barani Afrika ambayo ni muhimu, ambayo ilikuwa inasaidia maji bustani la Eden. Sasa hapa hivi tuna kitu ambacho tunaweza tukakiongea kuhusiana na kwamba iko sijui nchi zingine. Mto wa kwanza unazunguka Havila ambaye ni mtoto wa Ethiopia. Mto wa pili unazunguka nchi ya Ethiopia. Ikisema kwamba inazunguka haijamaanisha kwamba mto unatokea ndani ya Ethiopia aiza Havila, hapana. Na haiwezekani mto utoe sijui nani wanasema namna gani, uanze kutoa sijui ile baadhi za mkiswahili sijui wanasema kwamba ni source, mwanzo wake ambao mto unatokea sijui utokee Ufaransa uje kumwaga maji sijui Afrika. Hiyo haiwezekani, haikuwagi mdunia. Wale wote wanaosema kwamba sijui natoka Iraki, sijui shamba la Edeni ilikuwa Iraki, inamaanisha nini? Mito yote ilikuwa barani Afrika. Na kitu ambacho napenda kuambia ni kwamba bustani la Edeni, aza shamba la Edeni, bustani ya Edeni ilikuwa na ipo barani Afrika, katika Afrika ya Kati. Hapo ndipo kuko shamba la Edeni.
Hii sio siri. Na haya yote ambayo tunayasoma ni kuonyesha kwamba bustani ya Edeni iko barani Afrika. Tumedhibitisha katika maandiko. Na mto wa nne, kwa sababu tuwezi tusikose kuangalia mto wa nne, Mwanzo 2:14. Jina la mto wa tatu ni Tigri, nao watiririka upande wa mashariki wa nchi ya Ashuru, na jina la mto wa nne ni Efrati. Huu mto wa nne hawakusema kwamba umezunguka nini, umezunguka nchi gani na vingine, hawakusema chochote. Kwa hiyo hapa hatuwezi tukaongelea zaidi sana, maana hawakutuambia kwamba inazunguka nini na nini na nini, lakini kupenda kuonyesha kwamba hiyo miti yote mitatu, mito yote hiyo mitatu, yote inapatikana barani Afrika. Shamba la Edeni lilikuwa na lipo katika bara la Afrika. Nikupenda kuonyesha kwamba yale mafundisho yote ambayo wapendwa wasikilizaji mmeshawahi kufundishwa kwamba sijui shamba la Edeni lipo Iraki na vingine, huo ni uongo mtupu. Maana mwanaume wa kwanza ambaye ni moto, Mwenyezi Mungu alimuumba katika bara la Afrika, nilikuwa katikati mwa Afrika. Kwa hiyo katikati mwa Afrika kuna nchi za kutosha tu za katikati mwa Afrika. Kwa hiyo ni kati ya moja ya falme hizo ambapo hapo awali majina ya kuwa hivyo, kwa sababu Afrika ya kati ilikuwa kubwa sana. Ilikuwa kubwa sana ambayo siwezi kusema kwamba oh, labda mtu wa kwanza aliumbwa sijui nani Cameroon, aiza Gabon, aiza Congo, aiza no, siwezi nikasema hicho. Lakini nakwambia ilikuwa barani Afrika, Afrika ya kati. Hapo ndipo mtu wa kwanza alipoumbwa, na hapo ndipo palipokuwa hiyo bustani ya Edeni. Na huo mto ambao ulikuwa unatoka ukasukuma sasa maji mengine yakaenda sasa kujikata huko. Kwa hiyo hii ni historia yenu kama jinsi ninavyowaambia kila wakati. Kwa hiyo tunakuja kuona mto wa kwanza ambao ni Gihoni, nafikiri ni Pishoni. Huo unazunguka nchi ya Havila ambaye ni mtoto wa Ethiopia, na mto wa pili huo unazunguka nchi ya Kushi, na ambayo nchi ya Kushi ambayo ni Ethiopia, na mto wa tatu ambao ni Tigri, huu unatiririka. Na Tigri tumeonyesha kupitia hata ramani zao wazungu ambao wameleta. Nchi zote zipo. Tigri hipo, Havila hipo, na mengine ambayo siwezi nikaongea sasa hivi, itakuja katika vipindi vingine tofauti tofauti kupitia hata ramani zao tu. Tuache kwanza mambo ya Biblia, tuingie kwanza hata kwenye ramani zao, zinaonyesha ukweli. Sio ramani za mwaka wa 2010 na ngapi, hapana. Ramani zao za zamani sio hizi. Lakini kuna ramani zingine ambazo zina karne ya 20, 19, zinaonyesha baadhi ya mambo ya zamani. Lakini hii ni ramani ya karne ya 18, kwa sababu ni mwaka wa 1710, karne ya 18. Unaweza ukaangalia kwa wale ambao wana internet na vingine, mnaweza mkaangalia, kwa sababu hizi nimefanya hivi, nimeziprint, lakini zinauzwa bei ya kutosha. Hivi sijanunua, lakini lazima tutanunua. Mwenyezi Mungu akipenda nitanunua za kutosha, lakini zina bei mno, zina bei mno. Kuna baadhi ambazo zinanunulika hata 400, euro 400, zingine 300. Kuna zingine ambazo nimeona kwa macho yangu 2000 za euro. Kwa sababu ya ramani za Afrika za zamani, kwa sababu kuna siri za kutosha. Ujiulize kwa nini wanaweka bei sana, kwa sababu ukipata hiyo ukweli wote umeupata. Maana majina yote yamebadilishwa na yale ya zamani mtaenda kuyapata. Kwa sababu kuna ramani zingine ambazo hata zile kabila 12 za wana wa Yakobo zipo, utakuta zipo katika bara la Afrika, Afrika ya katikati bara zipo. Lakini Mwenyezi Mungu akitujalia tutaenda kufanya hivyo. Kwa nini sasa nasema kwamba bustani la Edeni lipo hadi muda huu barani Afrika? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tunapoangalia kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 23 hadi 24 inasema hivi: basi Mwenyezi Mungu akamfukuza Adamu nje ya bustani ya Edeni ili akailime ardhi ambamo alitwaliwa. Nikupenda kuonyesha kwanza, nasimama kwanza hapa kwamba niliwaambia kwamba Adamu hakuumbwa ndani ya bustani.
Hapana, kwa sababu bustani ilitoka juu. Adamu aliumbwa ndani ya Edeni, lakini hapana ndani ya bustani. Kwa hiyo udongo ambao ulitoka, udongo uliomtengeneza, uliomfanya Adamu haukutoka ndani ya bustani, bali ulitoka ndani ya Edeni. Na ndio maana hapa wanakuambia kwamba basi Mwenyezi Mungu akamfukuza Adamu nje ya bustani ya Edeni ili akailime ardhi ambamo alitwaliwa. Kwa sababu ndani ya shamba la Edeni hakuwa na haja ya kulima, kwa sababu hakuwa na lima. Lakini kuna tafsiri zingine na mafundisho mengine ya hao wanaojiita wachungaji wanasema kwamba sijui Adamu Mungu alimuweka katika shamba la Edeni kwa sababu alime shamba. N'importe quoi. Haya mafundisho nimeshayatoa, siwezi nikarudilia tena. Kwa hiyo alitwaliwa humu. Kwenye mstari wa 24 wa Mwanzo 2 nasema alimfukuza nje na kuweka mlinzi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia iendayo kwenye mti wa uzima. Nikupenda kuonyesha kwamba wakati Adamu na Hawa walipotenda vibaya, walipotenda dhambi, Mwenyezi Mungu aliwafukuza. Na wakati alipowafukuza, Mwenyezi Mungu hakutoa bustani kwamba akairudisha kwenye ilitoka, hapana. Bali kitu alichokifanya yeye ni kuwafukuza na kuweka makerubi walinde njia, wasipite, wasirudie, wasifike tena kule. Lakini katika maandiko yote ile kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, au utaona sehemu ambao wanasema kwamba hiyo bustani ya Edeni Mwenyezi Mungu aliichukua tena akairudisha sehemu ambapo ilikuwa. Hapana. Kwa hiyo hiyo bustani ipo, lakini huwezi kuiona kwa macho yako ya wanadamu. Hiyo bustani ipo, makerubi ambao wanatakiwa kulinda wanalinda, wapo. Na hiyo bustani iko barani Afrika. Na ndio maana wazungu wanajua siri. Ndio maana wanaendelea kufika kule, wanaenda kutafuta sehemu ambapo wanaweza kupata mlango, lakini nasema watatafuta, hawataona kitu. Hawataona kitu. Maana hiyo bustani ya Edeni ipo. Bustani ipo barani Afrika. Ipo. Gesi naongea hapa ipo. Lakini hawawezi wakaiona. Hawawezi wakaiona. Kwa hiyo kitu hicho napenda kuonyesha kwamba katika dunia hii kuna sehemu ambapo kuna nguvu ya hali ya ajabu ambayo siwezi mimi nikasema, ambayo inapatikana katika ulimwengu huu. Na hiyo nguvu iko barani Afrika, katikati mwa bara la Afrika, moja katikati. Ni kitu ambacho msichokijua wapendwa wenzangu, lakini wazungu wanajua hicho. Kwa hiyo kwa kumalizia, ni kupenda kuonyesha kwamba wapendwa, haya mafundisho na hizi ramani ambazo nazitoa, haya yote nafanya hivi tu kwa sababu mupate kuwa na uhakika, maana sisi wanadamu ni vigumu zaidi sana kuaminiana. Ni vigumu zaidi sana kuelewa vitu ambavyo tulikuwa bado hatujawahi kusikia. Maana usipofanya hivi, wengi watakuchukulia kama vile mpinga Kristo. Sijui majina ambayo nimeshapewa huko, sijui ni namna gani. Kwa sababu naleta mafundisho ambayo hawajawahi kusikia. Sasa nafanya jitihada zote nianze kutafuta hivi, nakaa na kesha natafuta, labda niweze kaona vitu ambavyo naweza nikadhibitishia ndugu zangu wapate kujua, hata katika mambo ya sayansi, hata mambo ya teknolojia, aidha mambo ya arkeolojia, ili tupate hata mradi tupate kuona mambo mengine ambayo yanathibitisha tofauti kwanza hata na Biblia, za maandiko ndani ya Biblia yapate hata kudhibitisha kidogo, kupenda kuonyesha kwamba kweli kweli haya mambo ninayoyaongea sio kwamba mimi nayabuni, ni ukweli wa asili ambao Mwenyezi Mungu anapenda nyinyi mpate kujua. Kwa hiyo mjue kwamba bustani la Edeni, aidha bustani ya Edeni ilikuwa na ipo hadi muda huu barani Afrika. Wasikudanganye, wasikwambie mtu mwingine, maana tumethibitisha kutokana na ile mito ambayo ilikuwa ikinywesha hiyo bustani, imetuonyesha kulikuwa ni sehemu gani ambapo bustani hiyo ilipokuwa na ilipo wakati huu. Mwenyezi Mungu awabariki sana.